Nao baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kisiriri eneo bunge la Laikipia Magharibi wanalilia haki baada ya ardhi wanayodai kuwa yao kununuliwa na wawekezaji wa kigeni. Wakazi hao ambao sasa wametakiwa kuondoka kwenye ardhi hiyo wanaitaka Wizara ya Ardhi kuingilia kati na kutatua mzozo uliopo. Linet Kinanu na taarifa hiyo kwa kina.
Ni kilio cha haki kutoka kwa wakaazi zaidi ya 3,000 wa eneo la Kisiriri Laikipia Magharibi, wakitetea sehemu ya ardhi wanayodai kuwa yao kwa miaka mingi. Kulingana nao, baadhi ya wawekezaji ambao ni wa kigeni wamenunua ardhi hiyo ya ekari 2,000 ambapo wamekuwa wakiishi na sasa wanalazimishwa kuondoka.
Tumepata shida kwa sababu kuna mtu alikuja akagrab mali tunakaaga. Akakuja akagrab eka 200. Kugrab eka 200 hiyo sasa mzungu na muhindi amekuja wakafence. Tumekatwa katikati. Hapa ni mahali pa mafuriko. Sasa kila wale watu walikuwa ndani wanasukumwa kwa swamp.
Wakazi hao wanadai walipewa ardhi hiyo iliyoko karibu na Mto Pesi zaidi ya miaka 30 iliyopita katika utawala wa hayati Rais Daniel Arap Moi. Sasa wanashutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kile wanachosema ni kutowajali na kuwanyanyasa.
Mzungu moja moja tu hivi, kifaro ya serikali ya Kenya inasimama ikikuja kuchunga mzungu moja, badala ya kuchunga sisi, kifaro yetu imerudi kutunyanyasa. Sijui ningeambia Kindiki angalia hii kifaro kama ametoka India, kwa sababu sidhani kama hii kifaro ni ya nchi ya Kenya inakuja kuangamisha Wakenya.
Wakazi waliojawa na ghadhabu walieleza masaibu yao, wakisema mifugo pamoja na watoto wao wamo hatarini kutokana na uzio wa umeme uliozingira shamba hilo. Juhudi za wakazi hao kutafuta suluhu kutoka kwa serikali kumeambulia patupu.
Hapa kumekuwa na unyanyasaji kwa sababu kuna mzungu ameletwa hapa na hatujui ni serikali gani imelete. Imekuja kugrab shamba ambaye sio yao. Hii shamba iko hapa ilikuwa inafaa kuwa ya serikali kwa sababu wale watu kwa hapa ni watu wa serikali. Na hii shamba ni namba 2426. Na hii shamba ilikuwa ya mwanamke alikuwa anaitwa Irene Ada Norman ambaye aliaga 1950s.
Tunaangamishwa. Chakula ile tunapanda tunapitishwa tarakta juu. Sisi hapana iko kwa serikali. Sisi iko msituni. Kwa nini sina nyanyaswa?
Wakazi hao wanadai viongozi wa Rumuruti huenda wamechochea unyanyasaji huo na kuomba serikali kuu kuingilia kati na kuwasaidia wasipokonywe ardhi yao.
Tunaenda kwa governor, haendi mahali. Tunaenda kwa chief, hiyo maneno haendi mahali. Tunaenda kwa polisi, hiyo maneno haendi mahali. Kwani sisi iko wapi? Tunataka serikali akuje achangie sisi, aondoe sisi kwa jela. Tumewekwa jela ya nyumbani. Mtu hawezi enda choo, mtu hawezi toka nje, mtu hawezi chunga ng'ombe yake moja, mtu hawezi lima shamba yake. Tumekomeshwa.
Serikali ya Kenya, saidieni sisi kwa sababu wakora wameingilia sisi kunyang'anya ardhi yetu. Mimi naomba serikali aangalie hii kitu kwa sababu tumeona hii shamba ni yetu. Moi ndiye alipatia sisi. Hakuna mahali sisi naenda.
Serikali itusaidie. Tuko na shinda. Ulisema utasaidia masikini na sisi ni masikini tubu. Saidia sisi, tunalia kwako.
Wakazi hao wanatumai kuwa serikali itahakikisha wamepata haki. Linet Kinanu, Runinga ya Citizen.